Leo tunaisimulia hadithi ya mfalme, King of Pop, Michael Joseph Jackson ama Michael Jackson. Leo tutaisimulia hadithi ya Michael Jackson, yule ambaye alifanya maajabu kwa kugundua vitu vingi katika ulimwengu wa muziki.
Now I'm very happy to present the Grammy Legend Award for 1993 to my big brother, Michael Jackson.
Aliyoyafanya katika muziki ni historia nyingi ambazo kurasa za vitabu na maandiko ukizikusanya kwa pamoja, basi itakuchukua muda mrefu kuitafiti hadithi ya maisha yake.
I'm a Black American. I'm proud to be a Black American. I am proud of my race. I am proud of who I am. I have a lot of pride
Japo unapotazama orodha za waimbaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani itakushangaza kidogo. Michael Jackson hayupo kwenye 10 bora wala 20 bora ya waimbaji walio bora zaidi kuwahi kutokea duniani.
If they say why, tell them that it's human nature. Why?
Na kifo cha Michael Jackson kilikuwa ni kifo cha utata. Wako wanaosema aliuawa kizembe na yule daktari, lakini wako wanaosema yule daktari alipewa kazi maalum ya kumuua Michael Jackson na jamii za siri, Freemasons na Illuminati.
Ever since I was born, Daddy has been the best father you could ever imagine.
Hii simulizi ya The Story Book leo itachimba kwa kina kila hatua ya maisha yake. Hatutaacha japo chembe ya yale yaliyokuwa ya muhimu katika maisha ya Michael Joseph Jackson. So, shall I begin?
The Story Book.
Umbali wa maili 25 toka kitovu cha mji wa Chicago kiko kitongoji kinachoitwa Gary. Hapo ndipo alipokuwa akiishi Joseph Joe Jackson ambaye ni baba wa Michael Jackson. Kipindi hiko ni bwana mdogo barobaro wa miaka 18 hivi. Wakati Joe Jackson akiishi hapo, akapata na mchumba hapo hapo, binti aliyekuwa akiitwa Catherine Screws, ambaye baadaye akaja kuwa mama wa watoto 10, akiwamo mfalme wa pop Michael Jackson. Joe Jackson na Catherine Screws wakafunga ndoa mwaka 1949. Walipooana, Joe na Catherine wakahamia kuishi katika kajumba kadogo ka kimaskini chenye vyumba viwili tu katika makutano ya mitaa ambayo hivi sasa inajulikana kama Jackson Street na 23 Avenue. Joe kwa kipindi hiko alikuwa ni kapuku tu ambaye ndoto zake zilikuwa ni kuwa bondia, japo hakufanikiwa katika hilo. Pia alitamani sana kuwa mwanamuziki, lakini muziki pia haukumpenda. Ili asife njaa na mkewe, ugumu wa maisha ukamfundisha kutafuta kazi nyingine ya kufua vyuma. Akawa fundi mwashi na pia mara nyingine mwendesha kreni za kubeba mizigo katika karakana mbalimbali za viwanda vya chuma. Joe Jackson ilimlazimu kuachana na ubondia na muziki ili sasa aweze kuhudumia familia aliyoianzisha. Ndani ya kipindi cha miaka 16 tangu ndoa yao, wakapata jumla ya watoto 10: Rebbie, Jackie, Tito, Jermaine, Latoya, Marlon, Brandon ambaye alikuwa ni pacha wa Marlon lakini alifariki muda mfupi tu baada ya kuzaliwa. Kisha watoto wengine ni Michael, Randy na Janet. Michael Jackson alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 1958 na alikuwa mtoto wa 8 miongoni mwa watoto 10 wa familia yao. Na mara nyingine utasikia watu wakisema Michael Jackson alikuwa mtoto wa 7 miongoni mwa watoto 9. Hii husemwa na wale ambao hawamhesabii yule mtoto mmoja ambaye alifariki. Kumbuka kipindi hicho familia ya baba, mama na watoto 9 walikuwa wakiishi kwenye kijumba kimoja kidogo cha vyumba viwili.
Mama yao kina Michael Jackson, yaani Bi Catherine, alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Hasa hasa alikuwa ni shahidi wa Yehova na mwanakwaya mahiri mwenye uwezo mpaka wa kupiga kinanda. Bi Catherine alikuwa akiwahimiza hasa watoto wake kufanya muziki. Siku moja ya uhai wake Michael Jackson alikaririwa akisema, "We were a family that sang all the time." Tulikuwa ni familia ambayo kila wakati tulikuwa tukiimba. Kisha Michael akaendelea kusema ya kwamba tulitoa nje fenicha za sebuleni kwetu, kisha tukaimba na kucheza pale sebuleni. Tulishindana kuandika nyimbo na kuimba huku tukiosha vyombo. Tuliimba huku tukiwa tunafanya usafi. Muziki ulikuwa ndio hatma ya maisha yetu. Familia ya kina Michael Jackson enzi hizo ni wadogo. Ilikuwa ni familia yenye maisha ya umaskini mkubwa. Ilikuwa ndio familia maskini zaidi katika mtaa wao. Katika moja ya memoir za Michael Jackson, yaani andiko la kumbukumbu ya historia ya Michael Jackson, andiko liitwalo You Are Not Alone, Michael Through a Brother's Eyes. Andiko hili liliandikwa na moja ya kaka zake Michael Jackson aitwaye Jermaine. Katika andiko hili Jermaine alipata kusema wakati yeye Jermaine ana miaka 8 na Michael Jackson akiwa na miaka 4 tu. Walikuwa wakikaa dirishani katika nyumba yao ya kimaskini na kutazama nyumba zingine za mtaani kwao ambazo walau zilikuwa na maisha mazuri. Tulikuwa tukizitazama nyumba nyingine tukiwa ndani ya nyumba yetu ambayo wakati wa Christmas haikuwa hata imepambwa kwa mti na taa za Christmas. Ilikuwa ndiyo nyumba pekee ambayo haina mapambo yoyote ya Christmas. Tulijua pale Gary, Indiana, sisi pekee ndiyo ilikuwa nyumba ya kifukara zaidi. Lakini mama yetu alituambia kuwa si kweli. Ziko nyumba za wengine ambao pia ni mashahidi wa Yehova ambao nao pia hawasherehekei Christmas na nyumba zao hazina mapambo yoyote. Lakini pamoja na yote hayo aliyoyasema mama, haikufaa chochote kuondoa upweke wetu. Mwisho wa kunukuu. Tena inasimuliwa kuwa kipindi fulani Michael Jackson na nduguze, TV ya nyumbani kwao ilikuwa imeharibika. Basi kipindi hiko ndio wakawa wanatumia muda mwingi kuimba ili kupata kujiburudisha wakifidia kukosa kwao TV. Basi wakati huo wa maisha ya umaskini kwa familia ya Michael Jackson akiwa mdogo, baba yao miongoni mwa mali zake alizozipenda na kuzitunza mno ilikuwa ni gitaa lake kuukuu ambalo hakutaka mtu yoyote ndani ya nyumba yao alisogelee. Kisa cha gitaa hili na kuanza rasmi kwa bendi ya Jackson 5 kinasimuliwa vyema katika moja ya andiko la historia ya Michael Jackson iliyoandikwa na yeye mwenyewe Michael. Autobiography ya Michael Jackson ya mwaka 1988 iitwayo Moonwalk inasema Michael Jackson na kaka zake na dada zake kwa utundu wao bado wakawa wanavizia baba yao asipokuwepo, basi wanakwenda kuchezea gitaa lile. Siku moja kaka yao mmoja aitwaye Tito alichukua lile gitaa na kuchezea, na kwa bahati mbaya akalikata nyuzi. Kwa uoga mkubwa, Tito akalificha gitaa la baba yao mzee Joe Jackson ambaye alikuwa ni mkali mno kupita mipaka. Lakini siku hiyo Tito alipoambiwa na baba yao akalete gitaa aliloharibu ili aone analitengenezaje, Tito akamwambia baba yake kuwa wao wana mapenzi makubwa sana na muziki na anamuomba baba yao awaruhusu waanzishe bendi ya familia ikiundwa na Tito na nduguze. Hatimaye mwaka wa 1963 bendi ya The Jackson Brothers ikaundwa rasmi ikijumuisha kaka watatu ambao ni Jackie, Tito na Jermaine. Kwa mara ya kwanza Jackson 5 inaanzishwa, Michael Jackson hakuwa mmoja wa bendi hiyo sababu kalikuwa kadogo sana bado. Basi bendi hiyo ikawa mara kwa mara inashiriki mashindano mbalimbali ya vipaji. Ila ilipofika sasa mwaka 1965, Joe Jackson, yaani baba wa kina Michael Jackson, akawaongezea katika bendi hiyo watoto zake wadogo wawili ambao ni Marlon na Michael Jackson. Na sasa hapo ndiyo bendi hiyo ikabadilishwa jina na kuitwa The Jackson 5. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1966 na baba yao mzee Joe Jackson akawa ndio meneja wao. Kipindi Michael Jackson anajiunga na bendi hiyo alikuwa na umri wa miaka 5 tu. Japo kwa simulizi za mama yake Michael Jackson anasema kuwa Michael alipokuwa na umri wa miaka 2 tu alikuwa akionyesha mapenzi makubwa na muziki kiasi kwamba alikuwa hata akisikia mlio wa mashine yao ya kufulia basi alikuwa akianza kucheza kwa kufuatisha mapigo ya mashine ile. Mzee Joe Jackson alikuwa ni mkali mno kwao. Mara nyingi akiwa nyumbani alikuwa akikaa kwenye kiti chake huku ameshika mkanda wake wa suruali mkononi. Mmoja kati ya watoto wake akikosea kidogo tu, basi lazima achezee bakora. Katika mahojiano ya Michael Jackson na Oprah Winfrey yaliyofanyika mwaka 1993, Michael Jackson alipata kusema kuwa alikuwa akimwogopa mno baba yao kiasi kwamba mara nyingine akimuona tu anapata mshtuko mpaka anavurugika na kuanza kutapika. Baba yao kina Michael Jackson alikuwa akiwapiga sana watoto wake kiasi kwamba Michael Jackson alipata kusimulia akisema, nakumbuka nilikuwa nikimsikia mama yangu akitutetea kwa kusema, Joe, basi utamuua mtoto, acha. Katika mahojiano mengine ya Michael Jackson ya mwaka 2003 aliyoyafanya na Martin Bashir, ikiwa ni sehemu ya documentary iitwayo Living with Michael Jackson, Michael alisimulia kuwa yeye alipokuwa mdogo alikuwa na mbio sana, hivyo mara nyingi baba yao alipokuwa akimkimbiza alimkosa, lakini siku alipobahatika kumkamata alikuwa akimtandika kipigo cha mbwa mwizi. Michael Jackson aliwahi kukaririwa akisimulia ukali na ukatili wa baba yake kwa kusema, alikuwa akituvua nguo zote kisha anatupaka mafuta mwili mzima, halafu ndiyo anaanza kututandika kwa mkanda na kukupiga kwa kitu chochote cha karibu yake, tena bila ya kuchagua anakupiga mgongoni au usoni. Mzee Joe Jackson hata alipokuwa akiwasimamia katika mazoezi yao ya muziki, kwanza alikuwa akiwafanyisha mazoezi kwa muda mrefu sana, na pili, ukikosea step za kucheza bila kujali ni mdogo kiasi gani na labda umechoka, alikuwa akikusulubu kwa kukuchapa na mkanda wake wa suruali, mara nyingine kukupiga na kitu chochote kilichokuwa karibu yake. Pia Michael Jackson anamkumbuka baba yake kwa kumwelezea wakati wa utoto wao baba yake alikuwa akiwasema kwa maneno makali. Yeye binafsi Michael Jackson anamkumbuka baba yake kwa mara nyingi kumsimanga kwa kuwa na pua kubwa na mbaya. Basi labda baba yake ndio alifanya Michael Jackson aichukie pua yake na kwenda kuichonga aipunguze baadaye huko ukubwani. Mwaka 1991, moja ya dada zake Michael Jackson aitwaye Latoya Jackson alichapisha andiko la kumbukumbu ya maisha yake iitwayo Growing Up in the Jackson Family. Na katika interview zake mbalimbali, Latoya alipata kusimulia kuwa baba yao alikuwa ni katili sana na mara nyingi alikuwa akiwapiga kaka zake bila ya kujali umri wao, uwe mkubwa au mdogo. Na kwake yeye kama binti anasimulia kuwa mara nyingi baba yake alikuwa akifanya vitendo vya kumnyanyasa kijinsia na kumdhalilisha. Latoya pia alipata kusema hata Michael Jackson alipokuwa ameanza kupata umaarufu na kushinda tuzo mbalimbali, bado alikuwa akirudi nyumbani, baba yao hakuonyesha kuthamini hilo. Badala yake alimtandika na kumsimanga kana kwamba ni mtoto ambaye ni hasara tu kwa baba yake. Latoya alisimulia haya kuhusu Michael Jackson mwaka 1991 alipofanya mahojiano na vyombo vya habari vingi kwa pamoja. Utoto wa Michael Jackson ulikuwa na changamoto nyingi. Michael Jackson aliwahi kulalamika alipokuwa akifanya mahojiano na Oprah Winfrey na kusema kuwa alipokuwa mdogo alikosa muda wa kucheza na kufanya mambo mengine ya furaha kwa watoto. Mfano, alishindwa hata kusherehekea Christmas na sikukuu zingine sababu ya ubize mkubwa uliotokana na ratiba za majukumu ya kundi lao la Jackson 5. Muda wake mwingi aliutumia kufanya mazoezi ya muziki, kurekodi studio, kusafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutumbuiza kwenye matamasha, na hapo Michael Jackson akiwa ndiye mdogo zaidi katika bendi yao, lakini huku yeye akiwa ndiye mwimbaji kiongozi. Na pia katika documentary Living with Michael Jackson, Michael Jackson alisimulia kuwa alipoteza haya na haiba ya utoto wake mapema sana akiwa mdogo mno, kwani akiwa mtoto kabisa tayari alikuwa akiingia kwenye kumbi za starehe ambazo mara nyingine alikuwa akishuhudia walevi waliolewa mno kupigana ugomvi mkubwa wa kutisha, huku wakitukanana matusi mazito ya nguoni. Na pia alikuwa akishuhudia wanawake wanaocheza muziki wakiwa watupu, hawana hata nguo moja. Na pia Michael Jackson, na mnukuu, alisema, ilinibidi kushea chumba cha kulala na kaka zangu wakubwa.
Tulipokuwa tukisafiri kwenye matamasha na usiku tukiwa chumbani, yaliendelea mambo mengi ya ajabu. Kaka zangu waliniambia nijifanye nimelala na sisikii chochote, wakati wao walikuwa wakiingiza wanawake ambao ni mashabiki zetu na kisha wanafanya nao mapenzi humo humo chumbani, mimi nikiwa nimelala pembeni najifanya sisikii chochote. Mwisho wa kunukuu. Hapa tuweke koma, kisha tuhamie sasa kwenye safari ya muziki na umaarufu wa Michael Jackson, King of Pop.
The Story Book.
Michael Jackson akiwa mtoto wa miaka 5 tu tayari alikuwa mwanamuziki, tena mwimbaji kiongozi wa kundi la The Jackson 5. Na alipokuwa na umri wa miaka 11 tayari Michael Jackson alikuwa ni maarufu kwa kuonekana katika TV za Marekani. Na haikuwa umaarufu wa muziki tu, kwani miaka ya 70 kulikuwa na series maarufu ya katuni kwenye TV ambayo ni katuni za familia ya Michael Jackson. Series hiyo iliitwa Jackson 5, na pia mwaka 1976 familia ya Jackson ilianzisha kipindi maarufu cha TV ambayo ilikuwa ni variety show iliyokuwa ikiitwa The Jacksons. Pamoja na kuwa familia nzima ya Michael Jackson ilikuwa na umaarufu, ila Michael alikuwa na nyota ya ajabu ya umaarufu kuwazidi wote. Sasa baba wa familia kina Michael Jackson, Mzee Joe Jackson, akaamua kulifanya kundi hilo kuingia rasmi katika biashara ya muziki. Kwa bahati, miaka miwili mbele, mwaka 1968, Bobby Tyler na The Vancouver waliligundua kundi la The Jackson 5, ambapo kundi hilo likasign na Motown Records, record label kubwa iliyokuwa pia ikimsimamia nguli wa muziki kipindi kile Stevie Wonder na wengineo kama vile The Supremes na Smokey Robinson. Tangia hapo safari ya mafanikio katika muziki ikazaliwa, The Jackson 5, wakatikisa chati za muziki wa Marekani kuanzia mwishoni mwa miaka ya 60 hadi mwanzoni mwa miaka ya 70, wakiachia misumari kama I Want You Back, Never Can Say Goodbye, ABC na I'll Be There. The Jackson 5 wakauza mamilioni ya nakala za muziki wao. Baada ya umaarufu na milango ya mafanikio kufunguka, sasa familia ya Jackson ilipata ahueni ya maisha, na sasa wakahama toka kale kajumba kadogo kule Gary na kuhamia jiji la Los Angeles. Jackson 5 walikaa chini ya usimamizi wa Motown Records mpaka ilipofika mwaka 1976 ambapo walidai wanataka uhuru wa kisanii, na baada ya hapo wakaamua kwenda kusign kufanya kazi na record label nyingine iitwayo Epic. Na kundi hilo lilibadilisha jina kutoka The Jackson 5 na kujiita The Jacksons. Na hapo sasa walirekodi jumla ya album 6 kutoka mwaka 1976 mpaka mwaka 1984. Kipindi hiko chote Michael Jackson alionekana kuwa mwenye kipaji cha kipekee na mwenye nyota ya kung'aa zaidi ya kaka zake. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuimba na kucheza na mwenye mvuto kumtazama. Kati ya mwaka 1972 hadi mwaka 1975, Michael Jackson aliachia jumla ya album 4 akizifanya kama solo artist, yaani msanii wa kujitegemea akifanya muziki nje ya kundi la Jackson 5 ama The Jacksons. Album hizo ilikuwa ni Got to Be There ya mwaka 1972, Ben ya mwaka 1972, Music and Me ya mwaka 1973 na pia Forever Michael ya mwaka 1975. Hapa bado safari yake ikawa ni ya kuchechemea. Mwaka 1977 Michael Jackson alikutana na mtayarishaji mkubwa wa muziki maarufu enzi hizo, Quincy Jones, ambaye alikuwa akifanya kazi chini ya Epic Records. Michael na Quincy wakaanza kufanya kazi pamoja. Mwaka 1979 Michael alipoachia album iliyoitwa Off the Wall, ndiyo ikampa mafanikio kama msanii wa kujitegemea, sasa akiwa nje ya kundi la Jackson 5. Kupitia album ya Off the Wall, Michael Jackson akawa ndiye msanii wa kwanza ndani ya album yake moja kutengeneza nyimbo 4 zilizofanikiwa kuingia kwa pamoja ndani ya chati mbalimbali za 10 bora. Nyimbo hizo zilikuwa ni She's Out of My Life, Rock With You, Don't Stop Till You Get Enough na nyimbo iliyobeba jina la album Off the Wall. Michael Jackson Sasa akawa wa moto kwelikweli. Albamu yake iliyofuata iliitwa Thriller, iliyotoka mwaka 1983. Album ambayo ikaandika historia ya kuwa album iliyofanya mauzo makubwa zaidi kuliko album nyingine yoyote ile katika muziki kwa kipindi kile. Thriller iliuza jumla ya nakala milioni 45 duniani kote, na mara hii sasa akaonyesha umwamba zaidi. Toka kwenye albamu ya Thriller, Michael Jackson alitengeneza nyimbo 7 ambazo zote zikasumbua katika chati za 10 bora za muziki. Kumbuka, albamu iliyopita alitengeneza nyimbo 4 toka albamu moja zilizosumbua kwenye 10 bora, ila sasa nyimbo 7 toka albamu moja zote ni hit songs zilizosumbua katika chati za 10 bora. Kubwa zaidi, wakati wasanii wengine wakubwa duniani wanatafuta walau kupata tuzo moja ya Grammy, basi Michael Jackson alipoitoa albamu ya Thriller alishinda tuzo 8 za Grammy kupitia albamu hiyo ndani ya usiku mmoja. Mwaka 1987 Michael Jackson akaachia albamu maarufu mpaka hii leo iitwayo Bad, nayo kwa mwaka 1987 ikawa ndio albamu bora zaidi kwa mauzo. Ilipotoka albamu iitwayo Bad, Michael Jackson akafanya tua kuzunguka sehemu mbalimbali kufanya matamasha ya muziki. Michael sasa akavunja tena rekodi ya tua za msanii mmoja mmoja, yaani solo. Show za Michael Jackson zilikuwa zikihudhuriwa na maelfu kwa maelfu ya watu kila nchi aliyokanyaga. Hapakuwa na msanii duniani popote pale ambaye alikuwa akienda kwenye matamasha ya muziki atajaza watu wengi kuliko Michael Jackson. Mwishoni mwa miaka ya 80, Michael Jackson alitajwa kuwa msanii bora wa decade, muongo, yaani miaka 10, kutokana na mafanikio aliyoyapata katika albamu zake Thriller na Bad. Miaka ya 1980 hadi mwanzoni mwa miaka 1990, Michael Jackson akajitengeneza kuwa msanii mwenye haiba, yaani tabia iitwayo eccentric recluse, yaani mtu mwenye tabia ya kufanya mambo ya ajabu asiyetabirika. Mwaka 1988 Michael Jackson akanunua eneo kubwa la hekari 2700 na kujenga jumba la kifahari na eneo kubwa la michezo ya watoto. Makao ya Michael Jackson yakawa maarufu duniani kote, hapo pakaitwa Neverland. Michael Jackson alidai kuwa sababu utotoni hakupata muda mwingi wa kuufaidi utoto wake, hivyo aliamua kutengeneza jumba la namna hiyo. Hivyo kila alipopata muda akawa anaalika watoto wengi na kucheza nao, na wengine aliwataka wabaki mpaka usiku na kulala naye. Jambo hili sasa likazua shutuma nzito kwa Michael Jackson kuwa ana tabia ya kuwalawiti watoto. Kipindi hiki sasa umaarufu wa Michael Jackson ukawa mkubwa zaidi kwa maskendo mbalimbali makubwa ya kutisha. Hapa ninaomba nikusafirishe vyema katika ulimwengu wa skendo kubwa za Michael Jackson na maisha yake yaliyojaa vibweka na kuandamwa na media.
The Story Book.
Michael Jackson alizaliwa akiwa na pua kubwa iliyojikita katikati ya sura yake pana. Huo ukubwa wa pua yake ukamtesa sana Michael Jackson kwa kutaniwa sana. Tena mbaya zaidi, aliyeongoza kwa kumdhihaki mpaka kumkosesha raha alikuwa ni yule baba yake mzazi, mzee mtata Joe Jackson. Michael alikuwa haupendi kabisa muonekano wake, akaona Mungu hakumtendea haki kumuumba na pua kubwa. Basi utotoni mwake akawa anajionea aibu sana kwa muonekano aliokuwa nao. Mitihani ya Mungu ikamwongezekea Michael Jackson pale alipoanza kubalehe, mapele ya chunusi yakajaa kwenye uso wake mpana wa mviringo. Michael ambaye kwa kipindi hiko tayari alikuwa mwanamuziki maarufu akiwa ndani ya bendi ya Jackson 5 akazidi kuuchukia muonekano wake. Akaona mtu maarufu hapaswi kuwa na muonekano huo, walipua likubwa na machunusi yaliyofunika uso mzima. Shetani alivyo na nguvu na ushawishi akaingia kichwani mwa Michael Jackson, akaanza kumshawishi Michael mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafikiria. Michael Jackson akafanya maamuzi magumu, akakusudia kubadilisha muonekano wake, na la kwanza kabisa akaona hapa ni lazima aende kwa wataalamu akapunguze pua yake kubwa. Inasikitisha kuwa Michael Jackson alihangaika kwa miaka 30 kujichongachonga mwili wake. Mwanzo alitaka kubadilisha pua tu, lakini baadaye akajikuta amefanya jumla ya operation 100 kubadili muonekano wake.
Uvumi maarufu unadai kuwa Michael aliumizwa sana na masimango ya baba yake utotoni, hivyo alihangaika kuubadili muonekano wake ambao zamani alitaniwa nao sana. Lakini pia wako wengine wanaosema kuwa Michael Jackson alipenda sana muonekano wa mwanamuziki mwenzake aitwaye Diana Ross, hivyo akafanya purukushani zote hizo za kubadili muonekano wake ili afanane na Diana Ross. Ilimgharimu Michael Jackson miaka 30 kutengeneza muonekano wake uwe alivyotafsiri yeye kuwa ndio uzuri. Akatumia mamilioni ya pesa. Mwaka 1977, wakati Michael Jackson ndiyo yuko umri wa balehe, alitoka chunusi nyingi zikamfanya azidi kuchukia sura yake ambayo alikuwa haipendi sababu ya pua yake kubwa. Kuna wakati Michael Jackson aliwahi kusema kuwa aliichukia sura yake mpaka mara nyingi akawa anakaa peke yake anajifungia ndani analia. Mwaka 1979 Michael Jackson akafanya maamuzi magumu sasa. Akamfuata dada yake akamwambia, Latoya, hii pua yangu kubwa sana, nataka nikaichonge, niinyooshe. Kabla ya kuchonga pua yake, Michael Jackson aliogopa sana maumivu na hakuwa na uhakika muonekano wake utakuwaje. Hivyo alimbembeleza dada yake aitwaye Latoya amtoe chambo akachonge kwanza yeye pua yake, kisha kama atapendeza na maumivu yake sio makali, basi na yeye Michael ndiyo atachonga pua yake. Kweli Latoya akakubali kuwa chambo, akawa wa kwanza kuchonga pua yake. Na Michael alipoona kwa dada yake imewezekana, basi na yeye ndiyo akaona sasa anaweza kufanya. Michael akaenda kisirisiri kuchonga pua. Mwaka 1980 Michael Jackson akajitokeza mbele za watu na wakamshangaa kwa muonekano mpya. Pua yake ikawa nyembamba sasa. Dunia nzima ikashangaa na vyombo vya habari vikamshambulia kujenga taswira kuwa walimwengu wote wameshangazwa na kukerwa kwa alilolifanya Michael Jackson. Michael ambaye kipindi hiko alikuwa na miaka 20 tu, akasema kuwa alivunjika pua wakati akifanya mazoezi, na alipoenda hospitali ndio ikabidi afanyiwe operation. Alichojisahau Michael Jackson ni kuwa kufanya operation ya pua iliyovunjika hakulazimishi daktari aichonge pua na kuifanya iwe nyembamba. Kwa wengi waliona Michael Jackson ametafuta uongo wa kitoto kutupumbaza, hivyo akazidi kusakamwa hasa na vyombo vya habari. Safari moja huanzisha nyingine. Michael baada ya kuchonga pua kwa mara ya kwanza akaanza kupata tatizo la kushindwa kupumua. Ikamlazimu kurudi tena hospitali kurekebisha pua yake iliyochongwa vibaya kwa mara ya kwanza. Dr. Steven Hoefflin akamfanyia Michael Jackson operation ya pili ya kuichonga pua yake. Sasa baada ya kuchonga pua mwaka 1983, kipindi hiko albamu yake ya Thriller ndiyo inasumbua dunia. Michael Jackson akaanza kujaza nywele zake dawa, akatia kalikiti kwenye nywele zake ambazo zilikuwa afro, sasa zikamwagika mgongoni kama nywele za wazungu. Pia Michael Jackson akaanza kuonekana kupata uang'avu wa ngozi yake kama mtu anayetumia mkorogo, lakini bado Michael akawa anazidi kutamani kuipunguza pua yake. Mara kwa mara ikawa inazidi kuonekana inabadilika na kuzidi kuchongeka. Mwaka 1984 Michael Jackson akaamua kufanya tena operation ya tatu kuipunguza pua yake. Kisha Michael Jackson akachoma sindano na kufanya matibabu ya kuongeza kidevu chake kiwe kikubwa, na kisha wakakichonga kukifanya kibonyee katikati. Kwa watu wa kule Marekani, kidevu kilichobonyea katikati ni miongoni mwa sifa za uzuri. Na kama ulikuwa unaijua vizuri sura ya Michael Jackson alipokuwa mdogo, utagundua macho yake yalikuwa ya kawaida, lakini huku baadaye ukubwani macho yake yakazidi kuwa makubwa. Ukweli ni kwamba Michael Jackson alifanya operation pia ya kuzivuta juu nyama za macho yake, kwa hiyo sasa akawa na macho makubwa. Mwaka 1991 Michael Jackson akiwa na miaka 33 akawa amebadilika sana muonekano wake, na yasemekana akawa na aibu hata sasa kujitokeza mbele za watu. Michael Jackson akawa anaishi maisha ya kujificha na kukwepa watu, lakini bado hakuridhika na muonekano wake. Akarudi tena hospitali kufanya operation ya 4 na nyingine ya 5 ya kuchonga pua. Baada ya kufanya operation ya 5, Sasa pua yake ikawa na muonekano wa ajabu wa pembe tatu, ikawa imechongoka kama msumari. Hata pua za wazungu wenyewe hazijachongoka kama ilivyokuwa imechongoka pua ya Michael Jackson. Mwaka 1992 ilipigwa picha maarufu ya Michael Jackson akiwa amevaa maski nyeupe ikiwa imefunika pua na mdomo wake. Hapo alikuwa akijificha watu wasione muonekano wa pua yake mpya iliyokuwa na ncha kali kama mwiba. Mwanzoni mwa miaka ya 90, Michael Jackson akaanza kuonekana kuwa na weupe wa ajabu kama mzungu. Watu wakazidi kushangaa. Michael Jackson sasa akajitetea kwa kudai kuwa anaumwa ugonjwa wa vitiligo. Ugonjwa wa vitiligo ni ule ambao huwafanya watu ngozi zao zibadilike rangi na kuwa weupe, wanakuwa kama wameungua na moto hivi. Hivyo akaona kuwa akianza kubabuka ngozi na kuwa na mabaka mabaka, muonekano wake kama mtu maarufu hautakuwa na mvuto kwa watu. Hivyo akaamua kutumia madawa ya kemikali kubadili rangi nzima ya ngozi yake, na sasa akawa na weupe wa mzungu. Ilipofika mwaka 1995, Michael Jackson akiwa na miaka 37 akawa amebadilika rangi kabisa na kuwa mweupe kuliko hata mzungu.
The Story Book.
Operation za kubadili muonekano wake zilikuwa zinamsababishia matatizo mengi Michael Jackson. Michael alifanya operation za kuchonga pua tena zaidi ya mara 9. Kuna wakati pua yake ilikuwa inamuuma sana na anashindwa kupumua, na wakati fulani kuna majimaji yalikuwa yanavuja ndani ya pua yake bila kukata, kiasi kwamba akaanza kuvaa tape puani, yaani ilimbidi kuiweka koki pua yake kama bomba la maji vile, vinginevyo ilikuwa inavuja uchafu tu. Japo kwenye makala iliyoandaliwa na Martin Bashir, Michael Jackson alisema hajafanya plastic surgery usoni mwake zaidi ya kuchonga pua. Lakini hata hivyo, kuchonga kwake pua kulimsaidia sana kuwa na uwezo wa kuimba zaidi kwenye noti za juu. Michael Jackson alifanya operation nyingi za kujibadilisha kiasi kwamba mpaka kifo kinamkuta sura yake ilikuwa imebadilika muonekano zaidi ya mara 10. Inasikitisha kuwa Michael Jackson alihangaika kwa miaka 30 kujichongachonga mwili wake. Mwanzo alitaka kubadilisha pua yake tu, lakini baadaye akajikuta anafanya jumla ya operation 100. Na kwa vile mtu anapozeeka ngozi yake huchoka, na basi Michael Jackson alifanya matibabu ya kuzuia uzee, akajidunga sindano za Botox fillers ambazo husaidia kumfanya mtu asipate mikunjo ya uso na ngozi isikauke na kulegea kama inavyowatokea wazee. Mwaka 1984 Michael Jackson aliwahi kupata ajali ya kuungua kichwani. Nywele zake zilishika moto wakati akishuti tangazo la Pepsi. Usilolijua ni kwamba moto ulimwacha na kipara, na ndiyo ikawa sababu mojawapo ya kumfanya awe mpenzi wa kuvaa mawigi. Nywele nyingi ambazo ulimuona nazo Michael Jackson anatokea nazo mbele za watu zilikuwa ni wigi kama wanazovaa wanawake. Maisha ya Michael Jackson yalikuwa ya kitofauti sana na mbilinge nyingi. Michael aliwashangaza wengi jinsi alivyokuwa na mahaba makubwa kwa wanyama kiasi cha kustaajabisha. Mfano, Michael Jackson alikuwa akiishi na sokwe aliyokuwa akiitwa Bubbles. Akawaambia watoto wake wawili kuwa huyo sokwe wamheshimu kama kaka yao. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1986. Kipindi hiko huyo sokwe alikuwa na miaka 3. Basi akamfanya ni mtoto wake wa kufikia. Na ikafikia kipindi Michael Jackson akaandika usia, akawaambia watoto wake atakapokufa anataka watoto waendeleze kumtunza sokwe huyo. Basi sokwe Bubbles alifaidi mapenzi ya Michael Jackson mpaka watoto wake wakawa wanaona wivu. Hata kwenye red carpet Michael Jackson alienda naye huyo sokwe wake. Aliposafiri kwenye matamasha yake nchi mbalimbali duniani, huko nako Michael Jackson akaenda na huyo sokwe wake. Michael Jackson alipotaka kula dina, basi akawa anakaa mezani na huyo sokwe wake Bubbles. Hata chooni Michael Jackson alienda na sokwe wake, wakawa wanatumia choo kimoja. Hata kwenye ule wimbo ambao anavisema vyombo vya habari viache kumzungumzia maisha yake, wimbo uitwao Leave Me Alone, Michael Jackson anaonekana yuko na sokwe wake Bubbles. Na si kwamba huyo sokwe alikuwa anaishi kwenye banda nje ya nyumba, hapana. Kwenye lile lile jumba la kifahari Michael Jackson alimtengea sokwe Bubbles chumba chake. Sokwe akajisahau, akalewa na upendo, akataka Michael Jackson ampende yeye zaidi kuliko hata watoto wake.
Msemo wa wivu ni kidonda ukatimia. Wivu ukamponza Sokwe Bubbles. Alipozaliwa mtoto wa tatu wa Michael Jackson aitwaye Prince Jackson, basi Sokwe Bubbles akaanza kuleta vurumai, hatulii, anafanya vurugu mno, hataki Michael aonyeshe mapenzi kwa mtoto wake, anataka apendwe yeye. Hapo ikashindikana kuendelea kuishi naye, akapelekwa kwenye kituo cha kutunza wanyama huko Florida. Michael Jackson hakuwa na roho ya kawaida, hakuishi na sokwe tu. Nyumbani kwake akawa anafuga mpaka nyoka. Michael Jackson alikuwa anaishi na chatu mkubwa aliyekuwa akiitwa Crusher. Tazama mtandaoni utajionea picha nyingi za Michael Jackson akiwa amelikumbatia joka hilo. Nyumbani kwake Michael Jackson palikuwa kama mbugani. Michael aliishi na sokwe, tembo, kondoo, nyoka, flamingo, twiga na wanyama wengine wengi tu. Basi kwa mtindo huu wa maisha ya Michael Jackson akawa hakauki kwenye kurasa za mbele za magazeti ya udaku na vipindi vya televisheni. Skendo zilikuwa hazikauki katika maisha ya Michael Jackson, na mojawapo ya skendo kubwa zaidi za Michael Jackson ni ile skendo ya kulala kwenye mashine iliyokuwa ikisaidia kuchelewesha uzee usifike mapema, hyperbaric oxygen chamber. Hiyo mashine ya kuchangamsha mwili, kuupa ujana na kuchelewesha uzee ipo kweli. Basi mwaka 1986 zilisambaa picha za Michael Jackson akiwa amelala ndani ya mashine hiyo, ikawa ni moja kati ya skendo zake kubwa zaidi. Japo Michael Jackson ilisemekana kuwa amepanga kuzitoa mashine hizo katika mahospitali, ila alipiga picha tu na kuruhusu zisambae, sababu Michael Jackson aliamini kuzungumzwa kwa uzuri au kwa ubaya yote ni faida katika kutengeneza umaarufu. Tukiachilia mbali skendo hizo, miongoni mwa skendo mbaya zaidi za Michael Jackson ni skendo ya kulawiti watoto, skendo zinazosumbua dunia mpaka leo, hata baada ya kifo chake. Kwa kipindi fulani, kwa miaka mingi ilipita, Michael Jackson akiishi kama aliye mafichoni. Hakuwa mwenye kusumbua tena katika soko la muziki kwa kutoa nyimbo mpya, wala hakuwa mwenye kufanya matamasha makubwa ya muziki kama ilivyo kawaida yake. Japo bado hakuacha kusakamwa na media kuhusu undani wa maisha yake. Yalisemwa mengi hasa kuhusu skendo zake za ulawiti wa watoto. Pia wengine wakimsimanga kuwa kimuziki sasa kaishiwa, hana ubunifu wowote mpya na wala hana uwezo wa kufanya yale yote aliyokuwa akiyafanya zamani. Na mara nyingine wakamwandama kwa skendo ya kufilisika akiwa na madeni makubwa yaliyopata dola za Kimarekani milioni 400 sawa na bilioni 920 za Kitanzania. Hatimaye Michael Jackson alijitokeza tena huku akija na mpango wa kufanya tua katika nchi mbalimbali za bara Ulaya. Ilikuwa ni tua iliyotarajiwa kufanya makubwa. Hata jina lake tua hiyo iliitwa This Is It. Yaani kwa Kiswahili chepesi ni kama kusema hii ndiyo yenyewe sasa. Basi mwaka ule wa 2009 tua hii ya This Is It ilitarajiwa kuwa na jumla ya matamasha 50 katika nchi tofauti tofauti, na tamasha la kwanza la tua hii lingefanyika katika jiji la London katika ukumbi wa O2 Arena. Kipindi hiko ukumbi huo ndio mpya kabisa. Lakini kipindi hiko inaaminika Michael Jackson kutokana na umri wake kwenda, akiwa na miaka 50 ameuanza uzee, alikuwa na hofu pia kama ataweza kulishambulia jukwaa akiimba na kucheza kama ilivyokuwa kawaida yake enzi za ujana. Wakati Michael anapanga tua yake, kumbe Mungu ana mipango yake tofauti kabisa. Ikawa siku zile za mwishoni mwishoni mwa uhai wake, Michael Jackson alitumia muda mwingi sana kufanya mazoezi na maandalizi mengine ya tamasha lake la This Is It. Lakini watu wake wa karibu waliomzoea na kufanya naye kazi kwa muda mrefu wanadai kuwa kipindi cha maandalizi ya tamasha hilo, Michael Jackson tabia yake ilibadilika. Kwa Kiingereza walisema alikuwa na erratic behavior. Kwa Kiswahili ni kama kusema alikuwa na tabia za kushangaza, akifanya mambo yasiyo ya kawaida na yasiyotabirika. Kwa lugha nyepesi, alionyesha tabia mbaya. Pia wengine walimwelezea kuwa alikuwa emotionally frail, yaani mdhaifu kwenye hisia zake, asiyeweza kuhimili presha za kimaisha. Mojawapo ya watu wa karibu wa Michael Jackson walioelezea haya alikuwa ni mtu wake wa makeup na urembo wa nywele aitwaye Karen Fay. Huyu mwanamama aliongeza kwa kusema pia alikuwa akimwona Michael Jackson mara kwa mara akitetemeka, huku vinyweleo vya mwili wake vikiwa vimesimama kama mtu aliyekuwa akisikia baridi kali. Japo Karen Fay alidai kuwa pia siku za mwishoni ucheshi na uchangamfu wa Michael Jackson ulizidi ilivyo kawaida yake.
Nikinukuu maneno yake alisema, "He was very upbeat but he was on the thin side." Katikati ya mwezi Juni mwaka 2009, maandalizi ya tamasha la This Is It yakiendelea, Karen Fay anasema alikuwa akimwona Michael Jackson akibadilika tena tabia. Karen, namnukuu, alisema, "He appeared very stoic but frightened." Wazungu wanaposema very stoic, maana yake ni mtu kunyong'onyea na kuonyesha kufa kihisia. Chochote utakachompa wala hajisumbui, yeye hatapokea au niseme atakubali. Mwanaurembo wa Michael Jackson, Karen Fay, anasema kuwa Michael alibadilika na kuwa hivyo kiasi hata akaanza kumsikia mwenyewe Michael akijishangaa kwa kusema, "Why I can't choose," yaani kwa nini nashindwa kuchagua. Michael alirudia kusema hivyo mara kwa mara. Na pia watu wa karibu wa Michael Jackson wanasema walimuona akipungua mwili na kukonda kiasi kwamba walikadiria kuwa alikuwa na uzito wa paundi 130, yaani kama kwenye kilogram 58 59 hivi. Kutokana na hali ya Michael Jackson kudhoofu, hivyo basi akaajiriwa daktari wa kumtazama afya yake. Mtu mpya kwenye timu ya watu wa karibu wa Michael Jackson, physician Dr. Conrad Murray, daktari ambaye alifahamiana na Michael Jackson miaka mitatu nyuma, yaani mwaka 2006, daktari huyo alipokuwa akimtibu mmoja wa watoto wa Michael Jackson kule Las Vegas. Daktari huyo aliajiriwa na kampuni ya promoters wa kuandaa matamasha ya muziki iitwayo AEG Live, kampuni ambayo ilikuwa ndio inaandaa tamasha la This Is It. Jukumu la Dr. Conrad Murray ilikuwa ni kuhakikisha anasimamia afya ya Michael Jackson iwe vyema, tayari kwa kazi nzito ya matamasha yaliyo mbele yake. Dosari inaanzia hapa. Daktari huyu aliajiriwa na kampuni hii kubwa bila ya kupewa mkataba. Swali, je, ni kwa nini? Kipindi Michael Jackson anafanya mazoezi ya kujiandaa na This Is It, alikuwa akitumia madawa makubwa makubwa ya kupoza maumivu na kumsaidia kupata usingizi. Kwa miaka mingi, Michael Jackson alikuwa akitumia madawa ya kutuliza maumivu, sababu alikuwa akisumbuliwa na maumivu ya kichwa tangu mwaka 1984 alipoungua sehemu kubwa ya kichwa chake, nywele zake ziliposhika moto wakati akifanya tangazo la Pepsi. Na kisha baadaye tena akapata matatizo ya mgongo baada ya kuumia vibaya alipoangukiwa na machuma ya stage akiwa katika moja ya matamasha yake kule Munich, Ujerumani. Ajali hizi mbili zilimsababishia maumivu yasiyokwisha maishani mwake. Hivyo ukichanganya na kazi ngumu ya kucheza, Michael Jackson alilazimika mara kwa mara kuwa anatumia dawa za kutuliza maumivu. Kila alipokuwa akicheza ni kama alikuwa anautonesha mwili wake. Na ile presha ya tamasha lililo mbele yake, basi pia Michael Jackson akawa na shida ya kutopata usingizi. Siku moja kabla ya kifo cha mfalme wa pop, ilikuwa ni Jumatano, Juni 24 mwaka 2009, Michael Jackson alionekana mwenye kujituma sana katika mazoezi. Watu waliokuwa naye walimsikia akilalamika sana kuwa anashindwa kupata usingizi. Siku hiyo walimaliza mazoezi usiku. Nyimbo ya mwisho kuifanyia mazoezi ilikuwa ni Earth Song. Michael alipomaliza mazoezi aliwakumbatia dancers wake na kuwashukuru wengine wote akiwatakia usiku mwema. Neno lake la mwisho kwao alisema, "God bless you," yaani Mungu awabariki. Michael Jackson alirejea nyumbani kwake Collywood Drive. Alipofika katika lango la nyumba yake alikuta kikundi kidogo cha mashabiki zake, akasimama kwa dakika chache na kuwasalimu. Walipoingia ndani, bodyguard wake akaliona gari la Dr. Conrad Murray liko pale. Kwa kipindi hiko ilikuwa ni kawaida. Walinzi wa Michael Jackson wakamsindikiza Michael mpaka kwenye ngazi za kuingia ndani ya nyumba yake. Walinzi waliishia hapo. Kuanzia hapo aliyeruhusiwa kuingia ndani walikuwa ni watoto wake tu na yule daktari. Michael alipoingia tu ndani akaanza kulalamika kuwa na uchovu mkali na anatamani sana kupata usingizi alale. Masaa yakasonga. Tangu nyakati zile alizorudi nyumbani kwake, Michael Jackson akawa anahudumiwa kwa kupewa madawa mbalimbali ya kumsaidia aweze kupata usingizi, alale, apumzike. Kwa mujibu wa daktari wake Dr. Conrad Murray, anasema alimhudumia Michael Jackson wakiwa katika chumba chake cha kulala. Ndani ya kipindi cha masaa machache, Dr. Conrad Murray alimpatia Michael Jackson madawa mbalimbali ili msaidie kupata usingizi. Daktari huyo anadai kuwa Michael alimng'ang'aniza afanye juu chini, haijalishi atampa madawa kiasi gani, mradi ahakikishe Michael anapata usingizi na kulala. Anasema kwamba Michael alitumia maneno ya Kiingereza akisema, "Just make me sleep no matter what."
Kuna baadhi ya watu wa karibu wanadai kuwa ilifika pahala kipindi kile cha mwisho mwisho wa uhai wake, Michael aliyapenda na kuyazoea madawa kiasi kwamba aliyapachika jina la utani akawa anayaita milk, yani maziwa. Hatimaye kweli Michael Jackson akapewa madawa na yule daktari, ikawa ni mishale ya saa 6 kamili za usiku. Dr. Murray anadai kuwa baada ya hapo sasa akatoka chumbani mara moja kwa dakika chache, takriban 2 hivi, akimwacha Michael amelala. Lakini aliporudi akamkuta Michael amelala ila hapumui. Dr. Murray anadai kuwa akapambana kwa dakika 10 kujaribu kumpatia Michael huduma ya kwanza, na alichelewa kupiga simu kwenye namba ya dharura ile 911 ili apate msaada, sababu ndani ya nyumba ya Michael Jackson hakupata kwa wepesi simu ya mezani, na pia alishindwa kutumia simu yake ya mkononi sababu hakuwa anaijua vizuri address, yani anwani ya nyumba alipo Michael Jackson. Kwa maana kama angepiga kwa kutumia simu ya mezani, basi wale wapokeaji wa simu ya dharura kwa hakika moja kwa moja wangejua hiyo nyumba iko mahali gani, mtaa gani, nyumba ipi. Lakini simu yake ya mkononi angewapigia, angeshindwa kuwaelekeza. Hii inatafsiriwa na wengi kuwa ni moja ya hoja nyepesi ya kujitetea. Ni ngumu kusema kwamba kitengo cha askari ukiwapigia simu na kuambia waje nyumbani kwa Michael Jackson watashindwa kupajua. Madaktari wa msaada walifika nyumbani kwa Michael Jackson saa 6 na dakika 26 baada ya kupokea simu ya dharura iliyopigwa na walinzi wa Michael Jackson. Hapo ilikuwa imeshapita nusu saa tangu yule daktari wa Michael Jackson alipomkuta Michael hapumui. Wale madaktari wa dharura nao wakatumia dakika 42 kupambana kujaribu kumpatia Michael Jackson matibabu ya kumrudishia fahamu, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Hatimaye wakaamua kumkimbiza hospitali UCLA Medical Center. Wakamfikisha hospitalini usiku wa saa 7 na dakika 14. Hapa kuna mkanganyiko wa habari. Wako madaktari wanaodai Michael Jackson alifikishwa hospitali akiwa bado anapumua, na wako madaktari wanaosema kuwa Michael Jackson alifikishwa hospitali akiwa hapumui. Jitihada za madaktari pale hospitalini nazo hazikuzaa matunda. Hatimaye usiku wa saa 8 na dakika 26 siku ile ya Alhamisi ya Juni 25 mwaka 2009, madaktari wakakubaliana kuwa Michael Jackson amefariki. Baada ya kifo cha Michael Jackson, mwili wake ulichunguzwa na madaktari kwa masaa 3 na majibu yaliyotolewa ni kwamba Michael Jackson alikufa kwa kuchanganya madawa mengi na yenye nguvu. Madawa hayo ni Propofol na Lorazepam. Haya ni madawa yanayoaminika kuwa sababu kuu zaidi ya kifo chake. Michael hakuchanganya madawa hayo tu, bali pia dawa zingine alizozitumia ni midazolam, diazepam, lidocaine na ephedrine. Wakati ripoti ya madaktari ikitamka kuwa hiyo ndiyo sababu ya kifo cha Michael Jackson, lakini kukawa na vuguvugu kubwa zaidi. Zilisikika fununu nzito ya kwamba kifo chake hakikuwa cha kawaida, bali Michael Jackson aliuawa makusudi kwa njama za watu fulani. Jina lililotajwa zaidi lilikuwa ni Illuminati. Jamii hii ya siri inayoogopwa ikatiwa hatiani midomoni mwa wengi kuwa Illuminati wamemtumia yule daktari Murray kumuua Michael Jackson.
The Story Book.
Ili tupate kuelewa kwa kina undani wa kifo cha Michael Jackson, basi acha turudi zamani, kabla hata ya Michael Jackson hajatoa albamu ya Thriller. Chombo kikubwa cha habari duniani MTV walikuwa hawapigi wimbo wowote wa Michael Jackson, na sababu ilikuwa ni ubaguzi tu, kwa vile alikuwa ni mtu mweusi. Rais wa CBS Records Walter Yetnikoff aliwatishia MTV kwa kuwaambia, sitawaletea tena video na ninakwenda hadharani na kuwaambia watu kwamba hamtaki kuonyesha video za watu weusi. Basi kutokana na nguvu ya huyu bwana na wanaharakati wengine, MTV wakaanza kupiga nyimbo za Michael Jackson ikiwemo Billie Jean na Beat It. Na hii ikawa sasa ni jamii ya watu weupe, yaani wazungu, kufungua milango ya mahusiano na ufanyaji kazi na watu weusi, japo bado nia ya wazungu haikuwa njema. Naamini mmeshawahi kusikia kuhusu Freemasons na Illuminati. Basi taarifa zinasema kuwa hawa ndio wazungu wenye nguvu walioshikilia system za kibiashara na kiuchumi. Kwa hivyo kuanza kwa Michael Jackson kufanya kazi na wazungu kulileta heri, lakini pia kulileta shari. Kwa bahati mbaya sana, Thriller Ilikuwa ni kama barabara ya kumfanya Michael Jackson kuwa mtumwa wa jamii ya siri ya kishetani ya Illuminati. Inasimuliwa kuwa sasa Illuminati wakaanza kumtumia Michael Jackson na kipaji chake na kupendwa kwake kwa watu kwenye kuingiza maono yao ya kishetani kwa jamii. Hiyo ilikuwa ni kazi muhimu sana kwa Illuminati. Inasemwa hata ule wimbo wa Thriller yalionekana mazombi mazombi, ikiwa ni mojawapo ya dalili za Michael Jackson kipindi kile kufanya kazi na jamii ya siri ya Illuminati. Lakini bado Illuminati kwa ubaguzi wao hawakuridhika kufanya kazi na Michael Jackson mweusi. Basi wadadisi wa mambo wanasema kuwa Illuminati ndio waliompachika Michael Jackson ule ugonjwa wa ngozi wa vitiligo mpaka akaanza kubabuka rangi ya mwili wake na hatimaye akaamua kujibadili rangi na kufanana na mzungu. Lakini ilifika mahali Michael Jackson alichoka sana kufanya kazi kama kikaragosi cha Illuminati. Basi katika namna moja ama nyingine, Michael Jackson alipoachana na Illuminati akatoa wimbo uitwao Black or White, wimbo unaopinga swala la ubaguzi wa rangi. Na katika video ya wimbo huo inaaminika Michael Jackson kuna ujumbe fulani wa mafumbo aliutuma kama kejeli na vijembe kwa Illuminati, na hapo ndipo ilipoanza shida mpaka ikaja kuugharimu uhai wake. Katika wimbo huo Michael Jackson anaonekana akipiga magoti na kuanguka katika dimbwi la maji, na kisha anapiga ukelele mkali, kisha anainuka mara tatu toka katika dimbwi lile la maji. Tafsiri ya kitendo hiki inaaminika Michael alimaanisha ametakaswa na maji matakatifu. Na ukisikiliza vizuri kwa chini inasikika sauti ya kelele za ajabu ambazo zinatafsiriwa kuwa sauti ya shetani akiwa amekasirika. Michael Jackson anazaliwa mara tatu kama alama ya kuzaliwa upya, kuwa mtu mpya na kuachana na mambo ya kale. Kisha anajipongeza mwenyewe kwa hilo, anapiga magoti mbele ya Mungu na kuwa huru kutoka kwenye mikono ya Illuminati. Kisha kwenye video hiyo Michael Jackson anaonekana kuchukua maji matakatifu na kuyamwagia katika alama ya Royal Arms, huku tukiwa tunajua kuwa alama hiyo inamaanisha familia za kifalme, Royal Bloodlines, ambazo nazo zipo 13. Familia hizo huaminika kuwa na nguvu kubwa ndani ya jamii ya siri za Freemasons na Illuminati. Mwishowe Michael anabadilika na kuwa Panther, lakini kabla ya hapo alivunja kioo cha gari kilichoandikwa Nigga Go Home, na ndani ya maneno hayo ilifichika namba 666 ikiwa imeandikwa kwa kufichwa sana. Namba 666 ni alama maarufu ya Illuminati na mpinga Kristo. Hivyo kuvunja kioo cha gari kilichoandikwa hivyo ni dalili ya kuashiria Michael yuko kwenye vita na Illuminati. Baada ya hapo Michael Jackson akavunja bango la KKK ambayo K ni herufi ya 11 kwenye alfabeti. Hivyo 11 mara 3 ni 33, yaani zinapokaa KKK maana yake ni 11 mara 3 inaleta jibu 33. 33 ni nini sasa? 33 ni miongoni mwa renki maarufu za jamii ya Freemasons. Lakini pia KKK inasimama badala ya jina la Ku Klux Klan ambalo ni jina la kikundi cha Illuminati kilichoundwa na Albert Pike, mwana masonia wa daraja la 33. Kikundi hichi ni cha kibaguzi na kinahusishwa na kila aina ya uchafu unaofanywa na Illuminati dhidi ya watoto, wanawake na watu wa matabaka mengine. Mwishoni Michael Jackson alipogeuka Panther, inawakilisha nguvu, uhuru, kuzaliwa upya baada ya mateso, yaani kuwa mtu mpya. Miaka mitatu baada ya wimbo huu, hadithi ya Michael Jackson kwenye vyombo vya habari ikabadilika. Kwa miaka 17 mfululizo iliyofuata, Illuminati walikuwa kwenye vita kali na Michael Jackson. Kwa miaka yote hiyo walifanya kazi kubwa ya kuibomoa taswira ya Michael Jackson kwenye vyombo vya habari katika macho ya ulimwengu. Hawakutaka kumuua kipindi kile alichowakosea kwa kutoa wimbo huo wa Black or White, kwa maana watu wangejua, walimwengu wangeona kuna ambacho hakipo sawa. Hivyo ilihitaji muda upite kidogo, watuzuge, kisha ndio watekeleze uhalifu wao. Kwa jamii za wazungu, wabaguzi walichukia na kujiuliza vipi basi mtu mweusi awe King of Pop na akumbukwe kama mtu mweusi. Kuhusu kifo cha Michael Jackson, dada yake Michael Jackson aitwaye Latoya Jackson aliwahi kupata kusema, "Ninaamini Michael Jackson aliuawa. Tangu awali kabisa nimekuwa na hisia hizo. Si mtu mmoja aliyehusika, bali ulikuwa mpango wa njama za wengi. Michael alizungukwa na watu hatari. Michael alikuwa ni mtu anayependa kwenda sawa na kila mtu, mkimya na mwenye upendo. Watu walilitumia hilo vibaya. Watu walipambana kuwa karibu naye, hata wale ambao hawakuwa wema kwake." Latoya akaendelea kuzungumza kwa uchungu akisema, tulimkuta Michael akiwa na alama shingoni mwake na mikononi. Kadri siku zinavyokwenda, mengi zaidi yatazidi kuibuka. Siwezi kuendelea kuzungumza zaidi nisiharibu uchunguzi unaoendelea. Hata hivyo, naweza kusema siwezi badili mawazo yangu ya kwamba Michael Jackson ameuawa. Sitaishia hapa, nitachunguza kwa kina, sitachoka mpaka nimpate aliyehusika. Nataka haki itendeke, sitaacha mpaka nigundue nani na nini kilichomuua kaka yangu. Ni kweli taarifa za waliopata kuuona mwili wa Michael Jackson punde tu alivyopoteza uwezo wa kupumua mpaka alivyopatwa na umauti, wanadai kuwa mwili wa Michael Jackson ulipatikana na majeraha kadhaa ikiwemo shingoni na magotini. Inaonyesha dalili kuwa alidondoka sakafuni kabla ya kifo chake na kama alikuwa akipambana na muuaji kuokoa uhai wake. Latoya alipoulizwa ni nani aliyemuua Michael Jackson, alijibu, dokta unayemuona anayetajwa kama msababishi wa kifo ni kinga tu, nyuma yake wako watu waliotaka Michael Jackson afe. Wakati wa yale mashtaka ya ulawiti wa Michael Jackson, lile shitaka la mara ya pili lililomalizika Juni 13 mwaka 2005, wazazi wa Michael Jackson walimuita rafiki yake Michael Jackson aitwaye Dick Gregory, ambaye alikuwa ni rafiki mzuri wa Michael Jackson. Walimuomba amtembelee Michael maana hayupo vizuri hata kidogo. Kipindi hiko alikuwa na msongo wa mawazo. Baada ya siku chache, Gregory alirudi na Michael Jackson kwenye jumba lake la Neverland. Basi kipindi hiko, siku moja Gregory alikwenda na Michael Jackson katika jumba lake hilo Neverland. Michael alimkumbatia na kumwambia, tafadhali usiniache, wanataka kuniua. Gregory akamuuliza Michael, lini ilikuwa mara yako ya mwisho kula, maana unaonekana umedhoofu sana? Michael akamjibu, wanataka kuniua kwa sumu. Akamuuliza, ni lini mara yako ya mwisho kunywa maji Michael? Michael akamjibu tena, wanataka kuniua. Gregory akamchukua Michael Jackson na kwenda naye kwenye hospitali ya karibu na Neverland bila kumwarifu mtu yoyote. Hapo hospitalini Michael Jackson akatundukiwa dripu tangu saa 11:30 jioni mpaka saa 11:30 asubuhi, na siku iliyofuata kwa masaa 24 akawa kwenye dripu bila kupumzika. Daktari aliyekuwa akimhudumia akasema, Michael kama angelicheleweshwa basi yawezekana angepoteza uhai wake kwa jinsi alivyokuwa amedhoofika kipindi hiko. Kwa simulizi kama hii zinatia ushahidi kuwa hata mwenyewe Michael Jackson alikuwa kwenye hofu ya kifo, tena kuuawa. Tetesi ni kuwa wakati wa ile tour ya This Is It, Michael Jackson kati ya mengi aliyokuwa nayo ilikuwa ni kuufumbua macho ulimwengu kuhusiana na madhila na ubaya wa Illuminati, lakini inaaminika nao Illuminati walishaona hatari hiyo na hawakuwa na muda wa kupoteza. Ndipo daktari ambaye pia ni Freemason, yule Dr. Conrad Murray, akapachikwa jukumu zito la kumwangusha Michael Jackson. Na kinachowasikitisha wanaoamini kuwa Dr. Conrad Murray ndiye aliyemuua Michael Jackson ni pale ambapo daktari huyo alishtakiwa kwa kesi ya kuua bila kukusudia Februari 2010 na akapandishwa kizimbani kwa kesi hiyo Septemba 2011. Upande wa utetezi wa daktari huyo wakasema kuwa Michael Jackson alijimaliza mwenyewe kwa maana pale daktari wake alipomwacha chumbani basi akajichoma dawa za ziada na kujioverdose propofol, na hiko ndio chanzo cha kifo chake. Hata hivyo, Daktari Conrad Murray alipatwa na hatia na kuhukumiwa kifungo kisichozidi miaka 4 katika gereza la ulinzi mkali. Dr. Conrad Murray aliachiwa toka gerezani huko Los Angeles Oktoba ya mwaka 2013 akiwa amekaa gerezani kwa kipindi kisichozidi miaka 2.
The Story Book.
Na hapo ndio mwisho wa simulizi ya maisha ya mfalme wa pop Michael Joseph Jackson. Michael Jackson. Jina langu Jamal April. Profesa.
The Story Book.
Oh, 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 oh yeah. Dress to impress. Chapa suti ikazie na tai. Iwe ya kike au ya kiume. Office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu.
Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.
Hii ni tip muhimu kwa wanaume na wanawake. Pendeza na ongeza thamani yako kwa kuvaa saa kali na sio feki kutoka Arif Quality. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @arifquality_ au kwa mawasiliano 0758000555, na kwa wepesi zaidi fika dukani kwao pale Palm Village Mikocheni au Dar Fish Market.